Na katika malumbano ya hoja kuelekea Kariakoo Derby tuko na mashabiki maarufu kutoka vilabu viwili kama ambavyo nimewaambia, na hapa mkono wangu wa kulia yuko mtaalamu wanamuita Mzee wa Saluti, lakini vile vile upande wangu wa kushoto yupo bidada wanamuita Linah. Bwana Mzee wa Saluti, mambo vipi? Uko fresh eh?
Safi kabisa. Kabisa kabisa.
Umejipangaje kuelekea dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 hapo mwezi wa 3?
Kwanza kabisa tayari mipango yote imeshakamilika.
Naam.
Sasa hivi nataka kusema uteja sasa basi. Kwa hiyo kwa maana hiyo,
Naam. Mnataka kumaanisha kwamba Simba amekuwa wateja?
of course kwa hapa karibuni tumekuwa tunapoteza mara kwa mara kwa sababu kadha wa kadha.
Sasa swali langu la kwanza kwako. Unajua tukiangalia kwenye records, Yanga ndo timu ambayo inaongoza kwa mataji ya ligi kuu, ligi ambayo NBC wanaidhamini. Wana mataji 30 kama sijakosea. Je, itoshe kusema kwamba, nisikilize, itoshe kusema kwamba Yanga ndo baba wa soka la nchini Tanzania?
Hapana. Sababu kwanza ya kwanza na Yanga hana mataji 30. Hapo zamani tulikuwa tunacheza ligi kwa mfumo wa ridhaa.
Naam.
Baadaye ikabadilika ikaja kwa mfumo wa daraja la kwanza.
Sawa.
Ligi kuitwa Ligi Kuu Tanzania Bara ni 1965.
Sawa sawa.
Tukihesabu 1965 mpaka sasa hivi ni mataji 21 tu ndio aliyochukua.
Naam. Sasa haya tisa yanatoka wapi?
Haya tisa sasa ni kwamba wanajumuisha yani zamani sijui nini. Sasa sisi tunachukulia 65 ndio Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ilivyokuwa inaitwa na ndio tunachukulia hapo hapo. Kwa hiyo hizi zingine hapana, ni sawa sawa mimi niseme mtani jembe na hesabu kama kombe nini, hapana, hiyo ni nani?
Kwa hiyo Mzee wa Saluti, nataka kusema kwamba klabu ya Yanga kutokana na wingi wa mataji ya ligi kuu haitoshi kusema kwamba ndio klabu bora ya muda wote nchini?
Hapana, kwa sababu duniani baba wa mpira duniani anaitwa FIFA. Baba wa mpira Afrika anaitwa CAF. CAF ameshakaa, amesha seti standard yake kwamba hichi ni club namba 1, namba 2, namba 3, na katika hivyo vilabu 10 Simba Sports Club yupo ndani yake namba 6.
Naam.
Huyo mtani mwenzangu Yanga hayupo.
Mimi nakujua wewe hautakubali na hautamaliza.
Yeah.
Sasa ngoja tumsikilize Linah, yeye anatuambiaje. Sasa Linah, mimi nina swali kwako. Umemsikia Mzee wa Saluti akiwa anasema na hii ni mikwara kuelekea dabi ya Kariakoo. Naomba nikuulize swali.
Yeah.
Hivi miaka ya karibuni Simba amekuwa na rekodi nzuri sana kwenye michuano ya klabu bingwa kwa maana ya CAF Confederation na CAF Champions League. Wamekuwa na rekodi nzuri. Je, itoshe kusema kwamba Simba ndo klabu ambayo inaiwakilisha vizuri nchi yetu katika michuano ya kimataifa?
Yes.
It's a very big no. Kwa ambao nawaambia mashabiki wa Simba kwamba itoshe kusema kwamba haya mashindano ya kwamba Simba they have gone viral, wameingia kwenye CAF Champions, inaitwa CAF Federation Cup, sijui, I don't know, I don't get it.
CAF Confederation, yes.
Unajua sivifuatilii sana hivyo, I don't care about them.
Wewe unafuatilia vipi?
Nafuatilia ambavyo vinani include mimi. Kwa hiyo sasa siwezi kusema kwamba kisa wameenda viral kwenye hayo mashindano wanaweza wakatufunga sisi dabi. Ni kitu ambacho ni very big no, it's impossible.
Ndio.
Sisi ni mabingwa as you say, mabingwa mara 30. We are including all trophies. Sisi tunaheshimu kila trophy inayokuja mbele zetu. That's why tunasema sisi tumekuwa mabingwa mara 30. Any trophy we grant it. So we are going to win in the derby. Na tunaenda kufunga 3 goals on straight. You come and ask me and I will tell you. I told you, I promised you that we are going to score 3 goals. So younger people, get prepared, get tuned. If you don't get it, forget about it.
Basi tunashukuru. Nadhani umemsikia Linah anakuambia kwamba mtapigwa goli 3 kuelekea dabi. Na unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Kwanza wana Simba waje kwa wingi kwa sababu binafsi nitaenda na kifaa kimoja kinaitwa telescope.
Ndio.
Hicho kinapima mtu kama una pressure nini. Unajua asilimia kubwa hawa ndugu zangu watani zangu yani wanaenda na matokeo mkononi na mfukoni. Kwa hiyo sasa kitachotokea kwa zile show za Mpanzu, nimesema naenda na telescope na machela. Kazi yangu mwenyewe nitakuwa nampima mtu moyo na namchukua kwenye machela nampeleka mwenyewe kwenye ambulance. Amini nakwambia hii game naenda kumsmash, yani kumwangamiza.
Swali la mwisho. Swali la mwisho Mzee wa Saluti.
Yes.
Ni mtu gani ambao Yanga wanatakiwa wawe naye makini kuelekea hii dabi?
Of course. Kwa Simba Sports Club inatakiwa wawe tatizo nikiwa kwenye uzio unapenyeza rupia, nikiwaambia tu wakiona kupitia NBC wataenda kurekebisha. Sasa mimi nataka kwanza nimpulize, alafu baadaye sasa ndo ningemwambia sasa yule mngekuwa naye makini, lakini nikimtaja tu hapa nitakuwa, lakini kwa kudodosa tu wamwangalie sana Elie Mpanzu Kibisawala, kwa sababu nikiona kuna yule beki wao miguu mirefu kama Ranjit hivi, alafu nikimuona na Elie Mpanzu naona kabisa Kuna njia kabisa pale, kuna uchochoro atakuwa anajipitia tu. Kwa hiyo Elie Mpanzu bila shaka ni mchezaji atakuwa na mchezo mzuri sana kutokana na fullbacks zao ambazo hazina uzoefu sana.
Sasa wao umeshatamba, ngoja tumsikize Linah ya mwisho sasa. Yeye nani wachungwe kwa kifupi? Nani achungwe kwa upande wa utoe kodi?
Yeah, stoi code bro. Usije ukaniambia hivi.
Basi sawa. Hao walikuwa ni Mzee wa Salute lakini na pia Linah kutoka Yanga. Tuwasikilize wataalamu wengine, tunakuachia wewe utoe maoni, ni nani ameweza kuitetea klabu yake kwa ubora kuliko wote. Asante.
NBC daima karibu nawe.